Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hata wiki haijakatika tangu tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutokea Clouds Media Group Ruge Mutahaba, lakini katika kipindi cha msiba wake baadhi ya wasanii walionekana kutoa support yao kubwa sana kama asante au kushukuru kwa kile ambacho amefanyiwa na Ruge Mutahaba enzi za uhai wake. Wapo wasanii ambao walipita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba lakini abadan hawakutaka kuonyesha support yao yoyote ile, na mmoja kati ya hao wasanii ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alionekana kuto kusupport kabisa msiba wa Ruge Mutahaba. Kwanza ilianza kwa kuto kupost kitu chochote kuhusiana na msiba huo, lakini hata kuto kushow up. Lakini baadaye alikuja kubadilika na kushow up kwenye ukumbi wa Karimjee kwa ajili ya kuaga, ingawa hakupata nafasi ya kuaga, kitu ambacho kiliendelea kugongelea msumari kuwa huenda ni kweli Ruge Mutahaba pamoja na Diamond Platnumz hawakuwa sawa kama ambavyo mwanzo ilikuwa ikiripotiwa. Sasa leo alfajiri zilianza kusambaa taarifa za mtangazaji kutokea Clouds FM Ephraim Kibonde kufariki, ikiwa ni pigo lingine kwa Clouds Media Group. Baadhi ya mastaa na watu tofauti tofauti wametumia kurasa zao za Instagram kuposti na kutoa pole zao kwa familia ya Clouds Media Group pamoja na familia ya Ephraim Kibonde, ambapo miongoni mwa wasanii hao ni Diamond Platnumz, kitu ambacho hakikutegemewa na wengi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti picha ya Ephraim Kibonde na kusindikiza na caption "Rest in paradise bro", na kuweka ki-emoji cha kuweka mikono juu kwamba anasali, kitu ambacho kwa watu wengi hakikutegemewa, ikiwa inazingatiwa kwamba wengi wanafahamu kwamba Diamond pamoja na Clouds Media Group hawako sawa, na watu hawakutegemea kwamba Diamond atatoa pole yake kwa Ephraim Kibonde, kitu ambacho pia kwa watu wengine kimeonekana kuendelea kugongelea msumari kwamba ni kweli Ruge hakuwa na maelewano mazuri na Diamond, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Diamond kuto kupost na kuamua kumpost Ephraim Kibonde leo baada ya kusikia kwamba amefariki. SamMisago inaendelea kuombea kwa Mungu ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huu na familia nzima ya Clouds FM waweze kupata nguvu kipindi hiki kigumu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.